Naambia kupe sababu mbili kwa nini ameokoka. Nisaidie mic. Tuko kwenye kujifunza jambo. Nataka huku wasimame wawili, katikati wawili, huku wawili. Haraka haraka, nipende dakika mbili. Kuna mic nzima. Kwa nini umeokoka? Nianze na wewe uliyeshika mic. Kwa nini umeokoka? Nipe sababu mbili. Utajua kwa nini watu wanasali. Ana majibu. Teremka kule chini. Utanielewa tu. Hata unayenifuatilia. Haya ni maswali ya kujiuliza kabla hujaenda kanisani kusali, kabla hujajiita mlokole, lazima ujiulize swali, kwa nini nimeokoka? Kwa nini naenda kanisani? Ndio utagundua kuna vituko kanisani. Kwa nini wako watu kanisani? Tathmini ya maisha ya kiroho. Tathmini ya maisha ya wokovu. Nimesema simama watu wawili huko. Simama watu wawili huko. Simama wewe mama mzee, utajua leo. Simama shemasi. Au ngoja, mama mzee kaa, shemasi kaa. Simama pale Musa na mtumishi rafiki yangu kule nyuma. Mungu akubariki. Nimekukumbuka. Na wewe usimame mwanangu ulionyesha mkono. Mama Angel unajificha. Ngoja Mama Angel kaa. Mama Joy inasimama. Wale onyesha mikono ngumu. Mama Joy inakaa. Ngoja ili uite simama. Haya, naomba upande huu wawili. Muda wangu unaenda. Utaelewa tu. Hatuwezi kulimaliza somo, utaishia katikati. Alafu tutaendelea Jumapili ijayo. Utanielewa tu bado. Maiki hakuna. Swali umeshindwa alafu na maiki wapo watu nashindwa. Wape maiki pale. Fanya haraka. Nisaidie mwanangu, kwa nini umeokoka? Nipe maana tu sababu mbili kwa nini umeokoka. Kaa. Hauna jibu? Kaa. Yaani hili si swala la kuanza kufikiri. Si swali. Hii ni swali ambalo hata mpagani kushtukiza. Ni kwa nini umeokoka? Haina haja kuanza kufikiri. Kwa nini unaenda kanisani kusali? Kuna mtu anaweza kanadi na kukejeli ibada yako, akakejeli wokovu wako, lakini lazima uwe na strong point za kumfanya aache dhambi na aje kanisani kusali. Unafuata maombi ya piga piga. Haya mwanangu, kwa nini umeokoka? Nipe sababu tu moja.
Sababu ya kwanza, nina shida ya kwenda mbinguni.
Basi tosha. Yeye ana shida ya kwenda. Ndani yake ana shida, ni mhitaji wa kwenda. Ni mhitaji wa kwenda. Haya mwanangu, nipe sababu ya pili.
Sababu ya kwanza,
Na, nataka tu ya pili. Ongezea, huyo amesema kwenda mbinguni, nataka moja tu. Ya pili.
mimi niliona familia yangu haimpendezi Mungu. Kwa hiyo moyo wangu ukawa unaumia na natamani nipendeze Mungu na familia yangu.
Anapenda kumpendeza Mungu na familia yake, wote wampendeze. Sababu ya kwanza, anataka kwenda, ana shida, ana uhitaji wa kwenda. Sababu ya pili, ameokoka kwanza mpendeze Mungu. Haya, tunaendelea. Mimi natafuta msimamo pointi zangu.
Sababu ya kwanza nimeokoka.
Nataka ya tatu, ya kwanza, ya pili, tatu.
Sababu ya tatu niwe nuru ya ulimwengu
Niwe nuru ya ulimwengu, niwe nuru ya ulimwengu, niwe nuru. Yuko kwenye pointi ya mpendeze Mungu. Nataka pointi ya tatu. Utaona kwamba niko na watu kanisani hapa, niko na changamoto. Umeona kwamba na shida iko hapa. Nisaidie tu mgeni atusaidie. Musa, maiki ishatoka kwako. Yaani ndio fanya kama mtihani ndio umepita haujajaza. Yesu asaidie sana. Sijui unanifuatilia kwenye audio unanielewa, unanifuatilia live. Wokovu. Kwa nini nimeokoka? Unajua watu wanaendaga tu kanisani kama vile misukule. Karibu mwanangu.
Amen, amen, amen. Asante sana.
Nipe sababu tu ya tatu. Maana huyu ameingia kwenye sababu ya pili.
Asante sana. Amina kabisa.
Impendeze nuru. Nuru na kumpendeza ni sawa, si ndio? Anayempendeza na kuwa nuru, si ndio? Sasa nataka sababu ya tatu ya wokovu. Kwa nini umeokoka wewe?
Amen. Sababu ya tatu, nimeokoka ili niweze kujitenga na maovu yaliyoko ulimwenguni ambayo yanaweza kunihatarisha mimi nikaenda kinyume na matakwa.
Tunatembea kwenye pointi ya pili. Tosha, mrudishie maiki.
Tu kwenye point ya mwanangu pale Priska. Nimeokoka ili nimpendeze Mungu. Kuna umuhimu wa kuwa na mdahalo kanisani wa watu kujua maana ya wokovu. Wajitathmini. Usiende kuombewa kanisani peke yake. Nenda kajue kwa nini unaenda kanisani na umuhimu wa kwenda kanisani. Hello. Kwa tuna watu tu wanasikiza, mimi nampenda apostle fulani, prophet fulani. Si anampenda Yesu, yeye anapenda anavyovaa, anapenda anavyo preach, lakini hajajua maana. Icha. Jumapili ijayo mchana tutakuwa na mdahalo. Wangapi wamekubaliana hili? Tutakuwa na makundi haya mawili, upande huu na upande huu, ili tujue, tusihubiriane. Ndio maana nasema Jumapili haitakuwa Jumapili ya kupiga pepo. Njoo katikati ya wiki upone magonjwa yako, Yesu akuponye. Lakini siku ya Jumapili ni siku ya kujifunza ili ujue, maana hatuwapati wengi, mnakuwa mnatafuta shekeli. Bwana asifiwe. Pointi ya tatu hamna? Saidia mwanangu pale. Tetea mwanangu hoja. Kwa nini nimeokoka? Ongelea binafsi wewe, usiwaangalie watu. Kwa nini umeokoka?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeokoka ili niache utu wangu wa kale, yaani wa zamani, matendo ambayo nilikuwa natenda ya dhambi.
Acha.
Na sasa nilipookoka natakiwa nitende matendo mema ambayo niishi katika utakatifu.
Tosha. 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 Nimeokoka niache utu wa kale. Tunaenda kwenye pointi ya pili ile ile. Lakini huyu amenisaidia. Amenisaidia, amerekodi ninachokitaka kwa sehemu. Amerekodi kwenye vifungu vile vile. Maana Eli Witness na Priska, si ndio? Na huyu watatu wana pointi moja. Hizi pointi zinafanana. Huwezi kwenda mbinguni bila kumpendeza Mungu. Na ili kumpendeza Mungu lazima uache dhambi. Wako anatembea kwenye njia ile ile. Kwa hiyo tuna pointi moja hapa. Kwani unaweza kumpendeza Mungu pasipo kuacha dhambi? Unaweza kwenda mbinguni pasipo kumpendeza Mungu? Unaweza kumpendeza Mungu pasipo kuacha utu wa kale? Tunatembea kwenye pointi moja ile ile, lakini haijashiba. Inatosha. Maana muda ulikuwa unatetemeka. Sasa hizi ndio unapata mwanga, msipate mwanga. Twende kwenye maandiko. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako, na kuamini moyoni ya kuwa Mungu. Kinachopelekea mtu kuokoka, kwanza anaamini. Umeamini nini? Ndio maana leo mtu kimuuliza swali, utakatifu ni nini? Mnatafutana hapa. Biblia inasema uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe, ukayaboreshe, ukayape uhai mambo yaliyosalia, mambo yaliyobaki. Maana katika maisha ya wokovu kuna mambo unayo ulishakamilisha, lakini kuna mengine bado yamesalia ili kuweza kuwa kamili katika maisha ya wokovu. Yaani nimeokoka, lakini kuna maisha nusu nusu ninaishi, lakini katika formula niwahi kusema wokovu ni kichwa cha habari. Ukibeba wokovu kaondoka nao, mzee, utakuwa wa duniani. Ndani ya wokovu kuna kanuni ili uweze kuitwa mlokole. Mchawi apige anayejua, mchawi anapiga asiyejua. Ndio maana mimi nikiwa madhabahuni nawaambiaga ni wapumbavu, wakiokoka ndio watakuwa na akili. Kwa siku zote ukiishi, ukiwa unatembea, ukiwa unatupia tonge moja la ugali, tafakari kwa nini nimeokoka. Nataka niwape homework. Wiki inayokuja Jumapili itakuwa ni Jumapili tamu sana. Yaani Jumapili iliyoshiba safi. Nenda kanitafutie point, na Pointi tano. Pointi tano kila mshirika. Mimi sasa kwenda huko. Mimi nataka niingie kwenye somo. Pointi tano. Kwa nini mimi nimeokoka? Hilo ni swali la kwanza. Andika. Na ukija hujafuata hizo pointi, maana yake stahiki yako ni kutoka ibadani, utakaa nje tusikilize ukiwa umekaa nje. Naomba kaumize kichwa. Sawa? Kwa nini mimi nimeokoka? Alafu swali la pili, kwa nini mimi ni Mkristo? Kwenye hiyo swali, kwa nini mimi ni Mkristo? Yanipasa nifanye nini baada ya kuwa Mkristo? Niliwahi kuambia Mkristo ni nani? Mkristo ni mfuasi wa Kristo. Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo. Je, kwa nini wewe ni Mkristo? Utasema baba, nimezaliwa baba akiwa Mkristo. Nitaanza na high table, viongozi wangu wa juu watanijibu wakiwepo na mama bishop, alafu ndo tutaenda. Huu ni mdahalo wa makundi haya. Makundi haya. Hii nimegundua ndio maana watu hawana uwezo wa kushuhudia mitaani. Hawezi kumshuhudia. Utaanza kumwambia we njoo kanisani kuna miujiza, njoo kanisani. Ukiombewa Bwana anaponya. Mtumishi akikuombea tu. Sasa sawa. Miujiza ni ishara kwa wasioamini. Sisi tulioamini yatupasa tudumu katika nini? Shetani anaenda mbio sana kubadilisha ulimwengu. Leta usagaji. Leo kuna stori za kina PDD ziko kwenye mtandao. Yesu asaidie sana. Yani imeshakuwa ni cha moto mpaka watumishi na PDD, kina PDD, waimbaji na PDD wapo. Yani imekuwa ni PDD, PDD, PDD. Kwa hiyo imekuwa ni stori za PDD, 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 PDD. Yani mitandao yote. Yani hata stori ya uongo wanaandika ni PDD. Wanasema ukitaka nenda kwa PDD. Sasa mimi sisemi PDD, nasema Yesu anaokoa. Sema amen. Kwa hiyo katika kitabu cha Ufunuo kinatuelezea mambo matano muhimu ili udumu katika uhalisia wa maisha ya wokovu au wa wokovu wako. Ili udumu katika uhalisia wa wokovu. Mambo yametajwa muhimu matano. Sina muda wa kutosha, lakini nitaelezea kidogo, tutaelezea Jumapili. Jambo la kwanza, kumbuka jinsi ulivyopokea. Kumbuka jinsi ulivyopokea. Na nikasema mwanadamu asiye na kumbukumbu alipokeaje wokovu? Aliokokaje? Mungu alimsaidiaje? Huyo akili yake inazidiwa na majini, mapepo yanakumbuka alikotoka. Biblia inasema mapepo hurudi kuangalia nyumba yao kama imefanyaje, imepambwa, imefagiliwa. Kwa cha kwanza, ukiwa katika maisha ya wokovu umeokoka, unanifuatilia. Jambo la kwanza, jifikirie, kumbuka jinsi ulivyopokea. Jambo la pili, jinsi ulivyosikia. Usikivu wako wa sasa unapoingia kanisani ibada ni usikivu unaofanana na kipindi kile? Je, usikivu wako wa neno wa sasa ni sawa na kipindi kile ulipokuwa ndio umechipuka kwenye wokovu? Leo tuna washirika wanaoongea kanisani, wanaopiga stori kanisani, washirika wasiojua nini kimewaleta kanisani. Kwa nyinyi wenyewe mmeona, manake kanisa asilimia robo tatu, si ndio? Watu hawajui nini maana ya wokovu. Manake ni rahisi kama hapa ingekuwa ni parapanda na ni vigezo lazima ujibu maswali, wangeondoka wangapi? Wangeondoka wangapi? Wawili. Wawili. Sio wote. Kwa sababu nimeuliza swali huku wasimame wawili si mwashindwa na nyinyi si mlishindwa. Nilisababisha mkamshaanza kuangaliana. Bwana Yesu asifiwe. Asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa siku zote watu hawajui kwa nini umeokoka. Na ndio maana hata ndoa zinawashinda, kwa sababu hataki kujua kwa nini wana ndoa. Nani muasisi wa ndoa? Kwa nini ndoa iliwekwa? Kwa nini mwanamke uliupo?
Kwa nini mwanaume yupo? Kuolewa ni zaidi ya kuzaa. Kuoa ni zaidi ya kuhudumia familia. Kwa wokovu wa sasa, ndio maana ninachokigundua, usimhukumu mtu kwanza. Kwanza fikiria, umemwambia maana ya alichofanya? Umemkosoa juu ya alichofanya? Usimhukumu mtu kanisani, usimhukumu mtu mtaani. Kwanza mfundishe ndio mhukumu. Kumbuka jinsi ulivyopokea. Namna unavyopokea Injili sasa hivi ukifundishwa ni sawa na mwanzo. Moyo wako una utulivu kama mwanzo? Una utulivu kama mwanzo? Unaenda kutulia na kupekua ulichofundishwa kanisani? Unasoma Biblia kama mwanzo? Hiyo ni tathmini Musa ya maisha yako. Unajua biashara na fedha zimekaa kwenye vichwa. Makwazo ya familia tunayahifadhi kuliko kuhifadhi vya Mungu. Ndio maana hatuna msaada. Wakati inapotokea changamoto, Mungu anakaa pembeni, kwa sababu akili yako imejaa visasi, moyo wako umejaa machozi, hautaki kuachilia. Huyu mtu ataachaje dhambi? Huyu mtu ataachaje? Atasameheaje? Atamsameheje mtu aliyemkosea? Amekosewa, ataachiliaje moyoni kama hajui maana ya wokovu? Kama hajui amesikiaje? Ulivyopokea. Ulize jirani yako, unapokea kama zamani? Zamani ulikuwa unakuta hata maisha. Baba. Sasa hivi yani injili inahubiriwa nagonga na mkono pa, na simu yako ya 100,000, simu yako ya 200,000, simu yako kiswaswadu kinalia tele ibadani. Zamani ulikuwa unazimaga simu. Tena zamani ulikuwa hata mchungaji akikuita unajiuliza maswali, ananiitia nini? Sasa hivi kitu anasema nikashaanza kuitaita, sio nataka nini huyo? Sijui leo chakula hana. Mara umeelewa vizuri? Tuna uchambua mstari huu wa Ufunuo. Haya, yashike hayo. Ulize jirani yako, nini kimeujaza moyo wako na ufahamu wako? Uulize, nini kimeujaza moyo wako na ufahamu wako? Bado hajakuelewa, muulize tena. Mathayo 7:24, Biblia inasema hivi: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Wangapi wana akili hapa? Aliyejenga nyumba yake juu, asikiaye na kuyafanya. Wengi mnasikia na mnaandika, lakini nani anapata muda akitoka kwenye shughuli zake achukue ajifunze alichojifunza Jumatano, Ijumaa alichojifunza? Wangapi wiki hii walipitia neno la Jumapili? Punga mkono. Neno lilofundishwa na Baba Jumapili, ukasema na mimi ngoja nipitie. Unafikiri utashibaje roho ya Baba? Unafikiri utaelewaje maono ya baba yako wa kiroho aliyopewa na Mungu wakati maisha yako? Sasa naomba nikuulize swali. Unastahili kujibiwa maombi yako unayoomba na hitaji lako? Una vigezo vya kujibiwa? Muulize jirani yako, una vigezo vya kujibiwa? Ni rahisi kuwa na Mungu lakini kutokuwa na utukufu wa Mungu na kutokuwa na nguvu za Mungu. Unaelewa vizuri eh? Ni rahisi kuwa na Mungu lakini uwepo wa Mungu kawa haupo kwenye maisha yako. Hicho lazima ukielewe. Ndio maana leo unaweza kufanya dhambi na kuendelea kuishi ukawepo. Hawezi kufa. Lakini uwepo wa Mungu kwako utakuwepo. Neema ikija usiicheze neema. Neema ikiondoka utabaki kama kopo. Jiulize swali kwa hapa tulipofikia na haya maswali niliyokuuliza. Anasema yashike hayo. Umeshika yale uliyofundishwa mwanzo wa wokovu, uliyashika? Je, Unalalamika kwamba mahitaji yako hayajibiwi, unastahili kujibiwa. Lakini daftari la unaowadai limepekuliwa mara ngapi kwa wiki hii? Daftari la michezo ya upatu, kijume anapekua mara ngapi kwa siku? Masufuria umeyaosha mara ngapi kwa wiki? Uliza jirani yako. Unajua kuna Wakristo wanalaumu Mungu, Mungu anijibu, Mungu ni mpendeleaji. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari 34 Biblia inasema hivi, nimegundua, nimetambua kwamba Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda yaliyo haki hukubaliwa naye. Bwana, mtu amchaye na kutenda, iweni wasikiaji na watendaji, iweni watendaji wa neno. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza kama sikosei, mstari wa 19. Ngoja tuangalie vitu watu hawajaelewa vizuri. Mchungaji, nataka nikufundishe leo. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Nisikilize. Ngoja, ngoja. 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 Nenda kasome vizuri, nisitaki kupoteza muda. Nenda kasome. Bwana Yesu asifiwe. Ni sura ya pili kama sikosei, niangalie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kasome na sura ya pili vizuri. Kuna kitu ambacho ukikaa ukatathmini kanisa la leo linaongezeka kwa idadi, sio kwa maarifa. Yakobo 1:22, nenda kasome vizuri. Lakini wewe ni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata ukimuuliza swali, kwa nini unavaa nguo ndefu kanisani? Mimi naogopa kuchambuliwa. Yaani hajakubali ndani ya moyo wake kuvaa nguo ndefu. Ila navaa kwa sababu kaambiwa avae. Ndio maana utawezaje kuogopa kufanya dhambi ikiwa huna neno la Mungu ndani yako? Una maneno ya wanadamu na maneno ya dunia. Umejaza mikanganyiko ya changamoto mbalimbali za dunia. Roho yako itabebaje hofu ya Mungu ikiwa maisha yako ya mikononi mwa adui? Jambo la kwanza nimesema kumbuka ulivyo. Jambo la pili jinsi ulivyo. Jambo la tatu yashike. Jambo la nne ukatubu. Mahali ulipoona umefanya uzembe kufanyaje? Ishi maisha ya nini? Waraka wa kwanza wa Yohana 1:8. Ishi maisha nini? Ya toba. Ukatubu. Ufanyeje? Ukumbuke ulivyopokea, ulivyosikia, yashike. Tubu mahali ulipopungua viwango vyako vya kiroho. Leo tunakuwa zinazoburudisha, si ndio? Nasema uongo. Tunakuwa zinaburudisha, hazichomi watu wakaokoka, si ndio? Mimi nimekuwa kwenye kwaya ambazo zinahubiri na mimi nimeimba kwaya miaka 9 na nini na nusu. Sinawaambiaga unaimba kwaya, mtu anasema, yani kwaya ikisema imesema imemaliza, imemaliza. Unashangaa mtu anavuruga, anatoka tu mbele, ananyanyua mikono juu, wala mchungaji haambiwi chochote. Mchungaji anasogea anasema ongoza sala toba huyo. Kazi ya waimbaji ni kuhubiri Injili. Kazi ya waimbaji sio kuburudisha tu, ni zaidi ya hapo. Mwimbaji ni mtumishi wa Mungu ambaye anatakiwa atunge kutokana na neno la Mungu, asitunge kutokana na hisia za dunia. Leo tuna gospel za mipasho. Leo tuna gospel. Kwa kitu kimoja, yani hata nikwambie kitu kimoja, usipofuata protocol za Mungu utaburudisha, mwisho wa siku uliowaburudisha wewe, uliowaburudisha na wewe mwenyewe, wote jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kontrol watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moja ya kitu cha msingi kinachokusaidia ni wewe kujua kwa nini umeokoka. Leo umetoka na kitu mpaka umeshaelewa kitu. Hawezi kusema ni Mkristo. Mimi ni Mkristo, mfuasi. Nini maana ya mfuasi? Ni mtu anayemfuata. Sio? Mtu anayemfuata nani? Anayemfuata. Sio? Sasa kwa nini neno la Jumapili hujapitia? Unasubiri utapitia lini? Wangapi wiki kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili wamekuwa wakisoma Biblia? Kila wakiamka wanasoma, na mchana wanasoma, jioni wanasoma. Fili wokovu rahisi. Mpaka mchawi umpige za chembe sha sha sha. Si rahisi. Utapigwa tu. Na vi kazi kuitwa kazi ndogo kuitwa baba. Na wewe ni kuite mama. Na wewe ni kuite baba. Na vi kazi ile tunafurahia kuitwa baba sisi. Baba lazima awe na kichwa kigumu, chenye nguvu kuliko, chenye maarifa kuliko mtoto. Nimesema mkontrol watoto, tuko na kamera. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mifumo afika kipindi uelewe kwamba kwa nini niko kanisani. Mwambie jirani yako mpaka hapo umeshajielewa una vigezo vingapi vya kujibiwa maombi yako. Ambapo usijihangaishe, rekebisha tu njia zako. Watu waishakariri dhambi. Utampigaje mchawi hujui kwa nini umeokoka? Kwa nini wewe ni Mkristo? Namba 4 nimesema fanyaje? Waraka kwanza wa Yohana 1:8 nasema tukisema kwamba hatuna dhambi tujidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Wokovu ni zaidi ya kutoa sadaka. Sawa? Wokovu ni zaidi ya kuwa na baba mwenye power ya kiroho. Angalia unavyojivuta kwenye mambo ya rohoni. Ila kwenye mambo ya TV, kwenye mambo ya, kuna mtu kaolewa na simu hapa, ameolewa. Mchumba wake ni simu. Wewe nikuulize swali. Ukiamka asubuhi cha kwanza unashika ni nini? Eh? Si simu? Si simu? Ah, baba sinaangaliaga saa. Wewe umeiacha data on. Kwa kwanza nasalimiaga ile buzi ambalo tulijui. Wanandoa siku hizi wanajidai wapole, hawasalimiani asubuhi kwa simu. Kwa nini hujanisalimia? Kwani mimi kama Bwana ameisha kuamsha salama, samesha kuamsha salama. Kwa nini mpaka nikusalimie? Kwa tuna Wakristo, umeona tuna Wakristo leo kanisani? Umeelewa? Umeelewa? Ambao injili ikipigwa mafuta na chumvi na sabuni, hatunao hapa kanisani. Namba 5, ukeshi. Namba 5, hudumu katika maombi ya muda mrefu. Mathayo 26:41. Mathayo 26:41. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho ila, lakini mwili nini? Kesheni muombe, dumuni katika maombi ya muda mrefu, ili majaribu yanapokuja msitoswe, msiangushwe nayo, yasiwadondoshe. Ndio maana Mathayo katufafanulia sura ya 7, mtu ambaye amejenga nyumba yake, anasema mvua ikinyesha na mafuriko yakaja, pepo zikavuma, mstari wa 27, Mathayo 7:27.
Nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake itakuwa ni baya kubwa. Lakini aliyesikia maneno na kuyafanya atafananishwa na mtu aliyejenga, lakini asiyesikia. Biblia inasema na kila asikie maneno yangu asiyafanye, mstari wa 26, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Kuna mtu ameweka imani kwenye hela, ameweka imani kwenye kampuni, ameweka imani kwa switi, ameweka imani sio kwa darling, ameweka imani kwa watu. Siku yule mtu akifa, basi kuna mtu anasali kwa sababu anamwogopa mtu fulani. Siku nyingine utajikuta yule mtu fulani akisafiri, hebu hesabu siku za kusali kwake. Wokovu ni wa mtu binafsi. Ndio maana usikubali kuacha wokovu kwa ajili ya mke au mume. Hamzikwi kaburi moja, mwanangu. Kila mmoja atatoa habari zake mwenyewe. Mimi sizikwi na mama yenu, yeye hazikwi na mimi. Kila mmoja na tarehe yake ya kufa. Sasa fika kipindi, elewa kwamba siku nikifa itakuwa peke yangu kwenye jeneza. Kama ni makeup utapakwa we peke yako, na makofi utakula ya mwoshaji wa maiti. Tumesumbua wewe wodini, umesumbua wodini wewe. Roho inauma. Tunapigwa na adui pasipo kujua. Uliupokea wokovu ni vizuri. Shida ni tumepungua. Kuomba kwa machozi na kutoa sadaka sio kigezo cha kuwa wewe ni mteule. Wengi wanafika kutoa sadaka wanamuonga Mungu. Kitabu cha Mathayo 7:21, si kila niambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba. Wapendwa, kazi ikubane, acha ikubane tu, lakini kuna siku itafika utatamani hata kusema Baba nisamehe. Utatamani kusema Yesu nisa, unaishia t. Hivi unajua kuna watu wanakaa ICU hawaongei miezi 6 mpaka mwaka, mpaka wanakufa. Unajua kuna wakati utakosa hata muda wa kusema Baba, ikiwezekana unirehemu. Unajua kuna muda utakuwa busy utashindwa kusoma Biblia. Leo baba yako pamoja na ubizi, lakini nina akiba ambayo niliiweka nikiwa bado sijawa mchungaji, bado sijawa askofu wakati huo. Kataa kuwa na wokovu wa boxing. Kataa kuwa mjinga. Kataa kuwa mlokole mzembe, mlokole asiyekaa kushika. Hivi unaweza kuona Muislamu wewe? Kwa siku anasoma ngapi? Mtu mmoja mjinga akasema baba ni nusu saa. Wewe hiyo nusu saa unaipata? Wewe nusu saa unaipata kwa ajili ya Mungu wako? Kama maombi yenyewe asubuhi yaombi ukiwa bafuni, au yaombi ukiwa unavaa, unakimbilia kazi. Halafu baada ya kazi tumeita morning glory, tumeandaa ibada ya morning glory kwa ajili ya maisha ya watu ambao wavivu kuomba asubuhi, ili kwamba tuwasaidie ile nguvu ya maombi ingie ndani yao. Hawataki morning glory watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli Yesu alisema duniani mna dhiki, jipeni moyo. Naombeaga waimbaji, shukruni Mungu mnaimba ngome ya makimbilio. Si tumeimba kanisa Pentecoste. Pentecoste walikuwa tata. Ni watata mpaka leo. Yaani mpaka waanze kuyumba hapa. Haleluya Bwana, wewe ni mwaminifu. Ulimwokoa Paulo, ukamwokoa Petro.
Hatuna leo nyimbo za namna hiyo, ni chache sana. Mungu ambariki Kefa kidogo, naona anatembea kwenye mfumo wa Steve Pentecost kidogo. Baraza la mbinguni, unajua maana yake? Kitabu gani? Mwimbaji simama, mwimbaji mmoja simama. Simama mama Joy. Simama, kitabu gani? Hujui? Mnaimbaje kitu msichokijua? Biblia inasemaje? Yashike hayo. Unajua ni kitabu gani? Nani? Mwanzo. Hakuna. Si Mwanzo. Hapo ameunganisha vitabu viwili. Ameunganisha vitabu hivi. Na Mwanzo hakimo. Baraza la mbinguni kaa kikao. Mwanzo hakuna baraza. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Vita ilipopigwa. Mnaelewa vizuri? Kwa wakati mwingine lazima mjue kwa nini unaimba. Unajua kuna vitu vingine hauwezi kuanoint spirit, hauwezi kuhamisha nguvu kwa mtu mwingine kwa kitu usichokijua. Ili uhamishe nguvu, naimba ninachokijua. Mimi baba yako sifanyi mazoezi, lakini anaweza akasema mwalimu pale mpiga kina nini. Unaimba unachokijua, unafanya unachokijua. Tathmini maisha yako ya kiroho, tathmini uimbaji wako, tathmini wito wako, tathmini imani yako. Je, tangu umeokoka mpaka leo imani yako imekuwa kiwango gani? Unaweza kupambana na majeshi mangapi? Je, Mungu wako parapanda ikilia sasa hivi anakuweka kundi gani? Bwana amenipa neema. Amenipa neema kwenye ishara na miujiza. Lakini sitaacha kukukumbusha kwa habari ya kile kilichokuleta ngome ya makimbilio. Kilichokuleta sio uponyaji peke yake. Uponyaji ulikuwa ni njia ya wewe kuja kanisani ili ujue kwamba ngome ya makimbilio Yesu anaabudiwa. Lakini uponyaji au muujiza unaweza ukaisha na mtu akasahau, kama mtu anavyoingia leba, akajifungua na akapiga mtoto kama anataka kuua. Takuua mimi, takuua. Kwa sababu amesahau. Unampiga mtoto mwingine na kumtolea matusi, haujui safari yako ya mbele iko wapi. Ndio maana leo tuna wokovu wa boksi, tuna Wakristo ambao hawajui nini wanafanya. Tuna Wakristo wasiojua Yesu alikufa kwa ajili gani. Tuna Wakristo wanaoishi kwa hasara. Sijalelewa mimi baba yako hivyo. Mimi maisha yangu nimekuwa simuoni mama. Nimekula jalalani. Nilikumbukwa na dada yangu aliyoko chini hapo 2000. Akaja kunifuata Kigoma. Sijakulia mjini mimi. Usifikiri mimi ni mtoto wa mjini. Mimi nimeishi kijijini. Mimi nimezaliwa kijijini. Nimeachwa nikiwa na miaka 4 na nusu, nenda 5. Najua kulima shamba. Naelewa mateso na shida. Naelewa changamoto. Na ndio maana nilipoamua kumtumikia Mungu nikamaanisha kutumika. Kwa sababu ili kizazi hiki kijue kwa Mkristo, badili mtazamo, anza upya leo kutafuta Mungu, anza upya leo kutafakari uwepo wa Mungu, anza upya leo kusoma neno, anza upya leo unachokiimba ujue unakiimba kitu gani. Hatuna wanaokosoa, tuna wanaopigia watu makofi. Dunia imegeuka. Unaposikia vita ya Palestina na Israeli, elewa tayari na hii vita imesemwa kwenye Biblia ya kwamba itakuja kuamuliwa na Mungu peke yake. Hakuna kilichobaki, ni nchi na dunia kuanza kuifuata Israeli ili kusaidia Palestina. Ni miaka iliyopita Israeli itakufutwa kwenye ramani ya dunia. Unaposikia leo Urusi Na Ukraine, vita bado inalindima mpaka leo. Unawaza nini? Unawaza nini kwa habari ya unyakuo? Unawaza nini kwa habari ya wokovu ulionao? Unafikiri pesa zitakupa roho? Unafikiri pesa zitatakasa roho yako? Hutaki ibada. Ulikuwa mpenda ibada mwanzo, lakini leo roho yako ina ganzi, haitaki injili, haitaki kuonywa, haitaki kukaripiwa. Leo tuna wanunuaji wa Biblia walionunua kwa paki. Nenda kawaulize wanaonifuatilia, wanangu wengi walio Saudi Arabia, walio Omani, wakwambie hakuna kanisa kule. Nenda Somalia, watu wanachana Biblia, wanaficha kwenye matiti, mwingine anaiweka huku mdomoni, mwingine anaficha sehemu za siri. Kipande cha Biblia anaenda kukisomea wapi? Anaenda kukisomea chooni, na ukikamatwa unalipuliwa, unapigwa basola. Tanzania umepata amani. Mtanzania una amani. Ulisikia Kenya juzi kilichotokea. Leo Kongo kuna nini? Mwanadamu, kumbuka ya kwamba wakati na majira yamefika. Hicho kiburi cha uzima ulionao kinachokufanya usitumike, unapewa uongozi, unafanya utakavyo, unajikuta unaingia ibada muda unaotaka. Hiyo umejiamulia wewe. Haukuaga hivyo mwanzo. Haukuaga hivyo mwanzo. Umeanza kumwona Mungu wa kawaida. Umeanza kuona unaweza kumpita Mungu. Umeanza kuona Mungu ni mtoto kwako. Umeanza kumzoea Mungu. Umeanza kuona Mungu ni wa kawaida. Umeona unaweza, hana cha kukufanya. Na ndio maana hata ukiambiwa kwa habari ya sadaka ya kuinua huduma au kwa habari ya kitu fulani huduma inanyoke, wanaanza majadiliano. Manake udunia na ukawaida ulishaingia kwenye moyo wa Mkristo. Anaanza kuona sadaka ni za kawaida, anaanza kuona sifa ni za kawaida. Unajua wakati mwingine Mungu anaishangaa Tanzania aliyoipa neema, aliyoipa kibali. Anaona watu wakati wa ibada watu wamekaa, watu wakati wa sifa wamekaa, kwenye kuabudu mtu ameweka mikono mfukoni, mtu ameshika kiuno kwenye kuabudu, mtu anakuna kichwa. Unajua wakati nakumbuka wakati tunaimba Mungu ibariki, ulikuwa hata ukijikuna unalambwa fimbo. Hebu ujiulize habari ya Mungu ibariki na habari ya kumsifu Bwana, kipi kina maana? Rudi kwenye nafasi, tathmini wokovu wako una asilimia ngapi? Tathmini wito wako una asilimia ngapi? Wako wachungaji wanaonifuatilia, wako waimbaji wanaonifuatilia. Tathmini, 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 jikague, jiangalie. Ndio maana mchungaji anaweza kuhubiri watu wakapiga soli kanisani, lakini haujui gharama ya neno ambalo limekaa. Watu wamekaa, mchungaji amekaa kakesha, akaomba, akaliombea neno lipite kwenye mioyo. Kuna watu wamejenga vibanda, hawataki neno liingie, lile walionalo linatosha. Wamedumaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Ndio maana hatuna nguvu ya kutuwezesha kutoka kwenye matatizo, kwa sababu ya yale mazoea yaliyokaa kwenye maisha yetu. Mwanadamu, mwanadamu, wakati wa jioni umekaribia. Wewe mwanadamu, wewe kanisa la Bwana, haukuumbwa hivyo. Hiyo ni dunia imekugeuza, imekuambia ya kwamba unaweza fanya vyovyote. Na ndio maana leo manabii wa kipepo wanaheshimika kuliko wachungaji wa ukweli ambao wanahubiri, wanateseka, wanakesha, lakini injili za biashara, wale wanaopiga hela ndio wanaoogopwa, ndio wanaorambwa miguu.
Haina maana. Wachungaji wa kweli walambwe miguu. Yesu akasema atatufuta machozi. Tunapiga kelele mchana na usiku, hatuwezi acha kusema kwa sababu mioyo inawaka. Tumewekewa mzigo ili tuwaambie ya kwamba wakati na majira Yesu anarudi, Yesu anarudi. Na kama atarudi, hebu jiulize kwamba uimbaji wako unaimba unachokijua. Ewe mwanadamu, ewe mwanadamu, kumbuka ulivyosikia. Anasema yashike hayo. Umeshika nini? Bwana wako atakapokuja mkononi mwako atakuta umeshika nini? Moyoni mwako atakuta umebeba nini? Leo haujui maana ya wokovu wako, haujui. Aliangikwa msalabani, akavuliwa nguo, akaweka hadharani, akanadiwa, akatemewa mate ili upate wokovu. Na leo hujui maana ya kuokolewa kwako. Unaisaliti, unaisaliti Injili, unausaliti wokovu, haujui maana yake. Ndio maana leo hata mchungaji akisema mwanangu, tuna mfungo, tufunge siku 14 tuombe. Bwana Yesu, tazama kizazi hiki, kizazi cha nyoka, kizazi kisichotaka amani, kisichotaka kweli, kinataka uongo. Nami nimesema ulichonituma kwa sehemu ya kwanza kwa habari ya tathmini. Wanadamu, Baba. Ndio maana leo mtu analala kanisani, hakuna kitu kinaniuma. Unakuta Mkristo amejiandaa kabisa na kuja kanisani na analala, haoni shida. Yesu akateseka kwa ajili ya maisha ya mama mmoja hapa, akateseka kwa ajili ya dada mmoja, kaka mmoja, baba mmoja. Leo naipokea neema tu ya Mungu kwa sababu kuna mmoja alihalisi kimaisha yake. Leo mtu anakaa tu nyumbani, amejisikia kae nyumbani. Leo tunaonekana wa kawaida sana kwa sababu ya unyenyekevu ambao tumepewa tunyenyekee kila mtu. Laiti tungekuwa tunajifungia kwenye maofisi kama wengine, asingeweza kutupata. Lakini ni kwa sababu ya kupenda watoto wetu wa kiroho, tunatamani kuwafikia ili adui asiweze kuwatoa kwenye mstari. Inapelekea kuonekana wa kawaida. Mwanadamu, mwanadamu, rudi kwenye asili yako. Kama nina historia ya wokovu, ninamkumbuka babu yangu Moses Kora. Wakati ananiwekea mikono alisema, mwanangu, mjukuu wangu, utaiweza injili hii, utaweza. Nikasema nitaweza. Dunia inaenda mwishoni mwanangu, pesa haitakusaidia. Maanisha, maanisha, maanisha kuomba, maanisha kusoma neno, maanisha kubadilika, maanisha kubadilika, maanisha kusoma. Tunakesha, tunaandaa somo ili uweze kuelewa, lakini unaandika unatupa kule. Ninaongea na mtu mmoja ambaye ameona mbele yake haoni dira, anaona giza. Natangaza ya kwamba wokovu umekuja nyumbani mwako. Ukikubali kugeuka, ukikubali kukaa, utakaa na Bwana, utamwona Bwana akikutetea. Kimbia mbele kanisa la Bwana, kimbia mbele, kimbia mbele. Haya maboso karama shetere baba baba remaya bosa riko Mtoshe wote kwenye madhabahu. Mungu wangu, Baba yangu, ina safari ndefu, watu hawajajua maana ya wokovu wao, hawajajua bado. Umenipa upako hiyo, bado haitoshi. Nipe watu kutii na kuelewa kile nawaambia. Laiti wangejua tuna muda wa kupoteza, wasingecheza hizo kazi. Pikipiki yako, bajaji yako, gari yako ikupeleke kokote. Bahati mbaya ndio inaweza kuwa sababu ya wewe kwenda jehanamu. Hicho chakula chako, hiyo biashara yako inaweza ikawa ndio Mungu wako. Mungu atakukataa usipoelewa, atakukataa. Watu watakataliwa pasipo kujua. Funika macho yako. Kuna nguvu ukiwa umesimama hapo. Kuna nguvu. Kuna nguvu ya Mungu. Kuna nguvu ya Mungu. Wewe uliyemaanisha kwamba naanza ratiba na Mungu. Masaa 17 kwa wiki Mungu anayataka kwako, fungu la 10 la masaa yake. Asubuhi, mchana na jioni maombi. Mungu ana mpango na wewe. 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 Uwe ukatubu. Usipotubu na kubadilika, atakuja kama mwivi. Atakuja kama mwivi. Mungu atishwi na kupiga kwako vyombo. Mungu atishwi. Nimesema wote simama madhabahuni. Remoshata yanda rabakonia yasayano. Hicho kitu kitakusaidia. Roho ya kutokunyenyekea mwanangu itakusumbua. Omba roho ya kunyenyekea na ubadiliko kwenye maisha yako. Malango yako wazi. Yuko hapa anakagua kanisa lake. Yuko anakagua kanisa lake. Kuna mtu ananifuatilia, naye anahudumiwa, naye anahudumiwa. Iko nguvu ya Mungu. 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 Inapita kwenye maisha ya mtu. Inapita kwenye maisha. Weka mikono kifuani. Sema, Bwana Yesu, unanijua vizuri kabisa nilivyo, wala sio shetani ambaye ni sababu ya mimi kutokusoma neno lako. Ni kiburi tu na jeuri na dharau na majivuno. Naomba nisaidie, ondoa uvivu na roho chafu zilizokaa ndani yangu. Nitetee, nisaidie, nitetee, nisaidie, nirudi kwenye nafasi yangu, katika nafasi ya kuomba, kusoma neno, kuwahi ibada, kunyenyekea, kutafakari kwa habari ya neema. Mungu wa haki, Mungu wa haki, Mungu wa haki, Mungu wa haki, naomba nitetee. Damu yako Yesu, damu ya Calvary, naonena mema, damu ya Calvary nayorekebisha. Nimezaliwa kwenye familia yenye historia mbaya, lakini mimi umenipa neema. Hii neema naichezea, inapelekea mpaka unanichoka. Nisaidie Bwana. Omba uombe maneno machache, omba maneno machache, omba neema ya Bwana, omba uwepo. Huenda uwepo wa Mungu kwako umeondoka, umebaki na Mungu tu, ila uwepo wake haupo. Kwa sababu Mungu yuko kila mahali, yuko popote, yuko huonyesha mvua wema na waovu.
Sitishwe na ndoto, sitishwe na hicho. Naweza kuwa umebaki takataka, umebaki kopo na ukateswa. Mwanadamu haelewi. Mwanangu, badilika, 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 badilisha mtazamo, badilisha mtazamo, badili mtazamo wako, badili hatua zako, badili ratiba zako. Anza kuweka na Mungu ratiba zake. Bwana anakuhitaji kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili yako na familia, kwa ajili ya watoto na wajukuu. Mwambie Bwana, mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Jehova, mwambie mfalme wa wafalme, mwambie Mungu wa haki, mwambie akutetee, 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 mwambie Bwana nitetee, mwambie Jehova nitetee, mwambie Roho Mtakatifu njoo ndani yangu. Wewe na uhusiano wako na yeye umekufa. Mwambie Bwana ninahitaji uhusiano, nahitaji maisha yangu yawe ni maisha ya shuhuda. Bwana nitetee, Yesu nitetee, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Mwambie Yesu nisaidie. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na mwema. Asante kwa sababu wewe ni kimbilio. Asante kwa sababu wewe unatosha. Asante kwa sababu wewe unatosha. Asante kwa sababu wewe unaweza. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu. Damu yako inayonena mema ikanene mema. Damu yako yenye kibali ikapite kwenye maisha ya watoto wako, hata waliokuwa wakinifuatilia. Ile damu yako Bwana inaonena mema iende ikanene mema kwenye maisha yao, ukawatetee kwa namna kipekee. Baba, ninawakabidhi mikononi mwako, ukawapiganie na kuwainua katika jina la Yesu Kristo,